Zimemalizika. Kwanza tuwape hongera maana mmepata ushindi.
Ya, tunamshukuru Mungu tumeondoka na alama tatu ambazo zilikuwa ni muhimu kwetu. Tunawapongeza wachezaji na benchi la ufundi kwa kile walichokifanya na bila kuwasahau mashabiki kwa sababu wameplay part yao ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu na imefanikiwa.
Ushindi huu sasa una maana gani kwenu kutokana na namna ambavyo mnaendelea kusalia kwenye msimamo wa juu pale kwenye ligi?
Maana yake ni kwamba unajua unapokuwa huko kwenye mbio za kuchukua ubingwa na una mpinzani ambaye anakunyemelea, maana yake ni kutakiwa kushinda mechi ambazo unazifesi au mechi zako ambazo umezibakiza unatakiwa ushinde bila kujali mpinzani wako anapoteza au hapotezi. Cha kwanza kabisa ni wewe kushinda kila mechi ambayo unakuwa unayo mbele yako. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans kushinda mechi ya leo ni mwanga mzuri kwamba anaukaribia ubingwa kwa sababu amebakiza mechi mbili. Mechi dhidi ya Tanzania Prison Mbeya na mechi dhidi ya Dodoma nyumbani. Kwa hiyo
Ya tarehe 15?
sijui kama kuna mechi ya tarehe 15. Sisi tunajua tuna mechi mbili. Tuna Tanzania Prison Mbeya na tuna Dodoma nyumbani, ambao sisi tutakuwa wenyeji, tunamaliza nyumbani.
Yaani ndio michezo mliosaliwa nayo.
Of course. Kama kuna mechi nyingine unaijua wewe, lakini mimi najua tumebakiza mechi mbili, Tanzania Prison na Dodoma. Kwa hiyo tuna kupata ushindi leo ni mwanga mzuri kwamba mechi tunazoenda kuzifesi zilizobaki hizo mbili na zenyewe tunatakiwa tupambane bila kukata tamaa. Ina maana yake ni kwamba umeshakula ng'ombe mzima umebakiza mkia. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi, tusianze kusema kwamba ng'ombe alikuwa mkubwa ametushinda kwamba tubakize mkia. Tunatakiwa tujitahidi kummaliza huyu ng'ombe aliyebaki. Ni kukusanya pointi 6 zilizobaki tuweze kuwa mabingwa sisi, kwa sababu sisi ndo tuko juu. No doubt.
Tumeshuhudia wakati mchezo ukiwa unaendelea baada ya kupata goli pale, kelele zile za tucheze nikawa nazisikia.
Utazisikia sana.
Kwamba watu wengine wanajaribu kuwaza, na nimesikiza baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema ni kwa sababu mnaona mnaendelea kukusanya alama, kama mngetoa draw leo na Mungu mkadondosha point 2 mngesema mchezo.
Si wamepanga tarehe ya mchezo?
Tarehe 16 mwezi wa 5.
Tarehe 15.
Tarehe 15 mwezi wa 6.
Tarehe 15. Si wamesema watapeleka timu? Si wamesema watapeleka timu? Sasa mimi naomba niwaulize swali. Wao ndio walioandika barua kwamba ili waweze kucheza mechi yoyote ile wanatakiwa kwanza, inatakiwa waliowazuia Simba kufanya mazoezi wawajibishwe. Mpaka leo naona wanaendelea kucheza, wamecheza viporo vyao wamemaliza, sijaona wakisusia mechi yoyote ile kwamba mpaka watu wawajibishwe. Sasa mimi nauliza swali
Sijakuelewa umesema?
kwamba wao waliandika barua kwamba hawatakuwa tayari kucheza mechi yoyote mpaka waliohusika kuwazuia kufanya mazoezi siku ya tarehe 7 wawajibishwe.
Ile barua ya kugomea mchezo wa dabi.
Ndiyo. Sasa mimi nauliza, je, naona wanaendelea kucheza. Je, kuna watu wameishawajibishwa bila sisi kujua? Bodi ya Ligi na TFF walisema kwamba kuna viashiria vya rushwa, kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Mbona hatujaona ripoti yoyote ile ambayo wameileta kwamba viashiria vya rushwa vinasema aliyekuwa anatoa rushwa ni fulani na aliyekuwa anapewa rushwa ni fulani. Aliyekuwa anakusudia kuvunja amani ya nchi au ya mchezo ni fulani. Au nyewe wenzetu mmepewa hiyo taarifa bila sisi mashabiki wa Young Africans kutokujua? Tuambie, au nyewe waandishi wa habari mmepewa hiyo taarifa kwamba taarifa ya uvunjifu wa amani alikuwa ni fulani fulani fulani, mtoa rushwa alikuwa ni fulani fulani fulani?
Bodi haijatoa taarifa.
Sasa wanawezaje kuleta tarehe ya mchezo wakati hawajaleta ripoti? Hauoni ni uhuni unaoendelea? Kwa hiyo watu tukienda kuongea tusemekane kwamba tunawakosea heshima bodi ya ligi, tunawakosea heshima TFF, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani fikie mahala tusimamie kanuni na sheria. Naona bodi ya ligi na TFF wameshashindwa kusimamia kanuni na sheria. Unajua kujiuzuru sio dhambi. Unaweza ukapisha akaangaliwa mtu mwingine ambaye anaweza kusimamia kanuni na sheria kuweza kusimamia gurudumu la mpira. Kwa hiyo mimi nadhani tunakoelekea, kama wataendelea kuwa hawa, tutaona madudu mengi. Sasa hivi wameingia mkataba wa kugawa wao odds. Hauoni ni uhuni unaoendelea? Hivi wewe shirikisho likaanze kugawa odds, kuna makampuni mangapi hapa Tanzania yanayohusika na kubeti? Maana wao wameingia mkataba na kampuni moja, maana yake hawa wengine wanawanyima uhuru na wanalipa kodi serikalini, si ndio? Alafu unaenda kuwapangia odds, si ndio? Wao watawezaje kulipa kodi serikalini? Kwa hiyo mimi nadhani Tupate rais atakayeweza kusimamia kanuni na sheria, tupate bodi ya ligi, itakayoweza kusimamia kanuni na sheria, tupate bodi ya ligi ambayo haifungamani na TFF. Pili, tunatakiwa kutengeneza chombo huru kitakachowapa watu au vilabu, kitakachowapa mandate ya kwenda kulalamika kabla hawajaenda makao makuu kasi. Gianni Infantino aliwahi kusema mwaka 2018, mataifa yote yanayohusika na mpira yana uwezo wa kuunda chombo huru ikawa kama kasi ndogo. Kabla haujaenda Uswizi kulalamika, uwe umeshaanzia huku. Kama hujaridhika na majibu ya huku, ndo uende ukayapeleke kule kwamba majibu niliyoenda nikapewa ni haya. Kwa mimi bado sijaridhika, nimeamua kukata rufaa kuja huku. Lakini tukiendelea na hii bodi ya ligi inayofungamana na TFF, unatakiwa utambue kwamba Steven Mguto ndiye makamu wa rais wa TFF. Unategemea nini kinachofuata? Ili uwe mwenyekiti wa bodi ya ligi, unatakiwa uwe ni mwenyekiti wa klabu yoyote. Naomba kuuliza, Steven Mguto ni mwenyekiti wa klabu gani?
Za Steven Mguto.
Ni mwenyekiti wa klabu gani?
Sawa, watatusaidia kwenye comment hapo.
Kwa mimi nadhani ifikie mahala tusiendeshe ligi kimabavu, tutumie sheria na kanuni. Unajua sisi wote wadau wa mpira hatuna uwezo wa kwenda kukaa pale bodi ya ligi. Ndio maana tukawatafuta watu wachache wanaoweza kusimama. Tunaweza kupata watu watakaoweza kukaa pale bodi ya ligi tukiwa tumewapa imani. Wakae bodi ya ligi, wakae na TFF. Kwa sababu sisi wote wa Tanzania hatuwezi kwenda kukaa pale TFF kwamba tunaongoza mpira, si ndio? So tumewapa imani, wameshindwa kuitumia imani. Tunaomba watupishe tuweze kutafuta watu tutakao kuwa na imani nao, watakaoweza kusimamia kanuni na sheria, tukapata ligi bora halali, na sio hii ligi bora ya mchongo ambayo tunaambiwa ni ya 4 barani Afrika, ili hali tuna refari mmoja anayechezesha michuano ya kimataifa Ahmed Arajiga, anatoka huko anakuja kupewa dabi. Ni uhuni unaoendelea kwenye bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo mimi nadhani TFF wameshindwa kusimamia kanuni, watupishe. Bodi ya ligi wameshindwa kusimamia kanuni, watupishe.
Tukirejea kwenye ishu ya kanuni, unadhani kwa hiki ambacho kinaendelea kinaweza kuwafanya kuwa ni sababu yao kujiuzulu?
Ya, ukishashindwa kusimamia kanuni na sheria, watu hawana imani na wewe. Ili usipoteze mvuto uliokuwa nao au usije ukalitaya huko mbele ukakosa heshima mtaani, unatakiwa kufanya nini?
Kuachana.
Basi
Kanuni zinasema vipi? Yaani ili kiongozi ajiuzulu, kiongozi wa TFF ama wa bodi ya ligi, kanuni zinasema vipi?
za kanuni hizi wanazifumbafumba. Kuna kanuni ilikuwa inasema kwamba ukipewa kadi nyekundu direct unachagua mechi ambazo utazikosa. Iliishia kwa Ibrahimu Ajibu, si ndio? Kuna kanuni waliiweka kwamba timu itakayopata kadi 5 za njano uwanjani kwenye mechi moja inatozwa faini ya 500,000, si ndio? Ikaja ikaangukia kwa Simba. Simba anacheza na Yanga, Simba alikula kadi 5 za njano, tukaambiwa ile kanuni imetolewa, si ndio?
Kimya kimya.
Kimya kimya. Sasa mimi nadhani wameshindwa kusimamia kanuni, yani wanaanzisha wao wenyewe alafu zinawashinda wao wenyewe. Aliingia Karia madarakani kuwa rais wa TFF, alikuta katiba ya TFF inasema wewe rais wa TFF unatakiwa kukaa miaka 4 ya kwanza, miaka 4 ya pili unaondoka. Yeye ameingia ameibadilisha kwamba unaruhusiwa kugombea milele. Sasa si uhuni unaoendelea? Katiba ya nchi gani au ya shirikisho lipi? Si uhuni unaoendelea? Kwani TFF hamna malipo, si ndio? Bodi ya ligi hamna malipo. Wanang'ang'ania nini? Si waachie. Watupishe, hatuna imani nao. Sisi ndio wadau wa mpira.
Wewe ukiwa kama mdau wa mpira, unadhani kwa nini wanang'ang'ania kukaa katika zile nafasi?
Hakuna uongozi ambao umekuwa na madudu mengi kama uongozi wa Karia. Hakuna uongozi umewapiga wachezaji faini na viongozi kama uongozi wa Karia. Maana yake kuna kitu wanakipata mle ndani. Ndio maana wanang'ang'ania kukaa pale. Si ndio? Juzi alitozwa faini milioni 5 Ally Kamwe, si ndio? Na Dr. Mo shabiki wa Simba, si ndio? Kuna kanuni ambayo inawadhibiti viongozi, kuna kanuni inayowadhibiti mashabiki. Wote walitozwa milioni 5 5. Ina maana wote kosa lao lilikuwa ni moja. Au na Dr. Mo naye ni kiongozi? Ni uhuni unaoendelea. Tusimamie kanuni na sheria. Tofauti na kusimamia kanuni na sheria, tutaendelea kuwapigia kelele. Yaani kila siku, hasa mimi, wataendelea kuniona kwamba sina adabu. Unless Watupishe madarakani.
Kwa hiyo suluhu sasa ya huu mchezo wa dabi ya tarehe 15, wewe kwa upande wako ukiwa kama mdau wa michezo, kwa kumsaidia na mwingine ambaye labda afahamu vizuri lakini anaupenda mpira, wewe unadhani kipi ambacho kikifanyika hata wewe unalizika?
Kwanza barua ya Simba inasema kwamba hatutakuwa tayari kucheza mechi yoyote ile ya ligi mpaka waliohusika kutuzuia kufanya mazoezi wawajibishwe. Nauliza swali, wamewajibishwa?
Hapana.
Barua ya Simba inasema kwamba wasipowajibishwa hatutacheza mechi yoyote ile. Wameshacheza viporo vyao vinne. Mbona hawajasusia mechi yoyote? Kumbe ni mpango. Kuna kitu kilichozungumzwa baina ya Simba na bodi ya ligi na TFF. Huwezi kuniambia huyu huyu Simba ambaye magoli ndo alitoa ese yake pale mtandaoni anasema kwamba hatutakuwa tayari kucheza mechi yoyote ile kama hawa waliohusika kuwazuia Simba kufanya mazoezi hawatowajibishwa. Alafu leo hii naona wanaendelea kucheza kila mechi, wanaendelea kucheza kila mechi. Ni uhuni unaoendelea. Sisi tunachokihitaji waje na ripoti. Huwezi kutoka tu from nowhere kisa wewe ni bodi ya ligi, wewe ni TFF, unakuja unatuambia tarehe 15 mechi ya dabi, hujaja na ripoti. Ulisema kulikuwa na viashiria vya rushwa. Tunaomba utuambie, si umebaini mtoaji rushwa ni nani, mpewa rushwa ni nani? Uvunjifu wa amani, umesema kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, si ndio? Tunaomba kuambiwa nani aliyekuwa anasababisha, anahatarisha amani kwenye mchezo, si ndio? Wewe umesema kwamba tarehe ya mechi tarehe 15 dabi, Yanga tarehe 18 mwezi wa 6 anaenda kucheza na Tanzania Prison. Si uhuni unaoendelea?
Kwa maana siku mbili baada ya
Si uhuni huu?
kwa solution bado.